Sitakuwa mrefu wa maneno, namshukuru Mungu amenilinda toka hii wiki yote sijaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu wa maneno, tuende katika kitabu cha Zaburi 36 kuanzia 1. Tuamini na tuombeni. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa Baba umekuwa mwaminifu Jehova Mungu wangu. Acha Baba, hata Baba tazama nimeenda kusimama katika madhabahu yako Jehova Mungu wangu. Acha Baba ukapate kuniongoza Masia wangu. Maana bila wewe mimi siwezi Jehova Mungu wangu. Acha Baba ukapate kunijaza nguvu zako Jehova Mungu wangu. Ukanifunike na wewe kwa Masia wangu. Napoenda kunena Jehova Mungu wangu. Nisinene yale yangu bali nikanene yale yako Jehova Mungu wangu. Maana unaweza, hakuna kama wewe Masia. Kupitia jina Yesu tumeomba na kuamini.
36 kuanzia 1 inasema, kuasi kwake yule mwovu.
Reshma 66.
66 kuanzia 1 inasema, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba tumpigie Mungu kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliokaa mahali hapo, kuna mwingine hataweza hata kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kusimama ili aje katika hekalu la Mungu lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uliye mzima zako unasimama lakini hausimami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unasema ile ni ibada ya Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Wala ni ibada ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ujue sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposimama pamoja na sisi ni sawa sawa tunamwabudu Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Useme kuna Mungu wa watu wakubwa na Mungu wa watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapofika wakati wa kupiga shangwe na vigelegele, tunafaa tumpigie Mungu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika wakati wa kumchezea Mungu, tunafaa kumchezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye aliyetupa uhai na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau ukasema ile ni ibada ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi tuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Unapomchezea Mungu hapo na kumrukia, adui zako wanakuja wanakuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Unapomrukia Mungu, adui zako huko wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unapompiga shangwe na vigelegele kumpatia Mungu sauti, huko adui zako wanachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Unapolia hapa madhabahuni na kuomba, adui zako wanaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofika wakati wa kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wala usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Labda hao hao ndio wanaenda kukufungua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kipindi chochote kinachopita mahali hapa usikidharau. Bwana Yesu asifiwe. Useme ni wakati wa worship, siwezi sijui hiyo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fuata wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kama church la Mungu.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisitakuwa mrefu wa maneno, kipindi cha sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Simame sasa tukaweze kuombea sadaka. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante maana kuna mwingine la wewe. Wewe ndiye Mungu unayeweza, maana kuna mwingine kama wewe. Baba, ifika kipindi cha sadaka, maana kuna mwingine kama wewe Jehova Jireh. Baba, tu wengine watoa kwa familia yao, wengine watoa kwa kazi zao Jehova. Baba, kaweze kusikiliza maombi yao, maana kuna mwingine la wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tukuamini. Ukitaka kubarikiwa toa.